Mambo vipi? Hapa leo tuko na shabiki wa Yanga. Unaitwa nani?
E bwana, anaitwa Kefa Boy toka Mwenge Vinyago hapa, mshabiki lialia, mshabiki lialia wa Yanga Sereri. Zidane mtu hatari. Kile jana kitu alichokifanya pale Taifa pale, everyone amekishuhudia na kila mmoja kama mwana Yanga ameshangilia sana. Niambie ndugu yangu mtangazaji, nipo kwa niaba yako.
Sasa yale matokeo ya jana ya Simba inasemekana wewe yamekupa haueni, yamekutambulisha kabisa kuwa unaweza ukachukua ndoo. Vipi, unaona yale matokeo yatakusaidia wewe kuchukua ubingwa?
Sasa wana Yanga tushaongea tangia mapema kwamba msimu huu tena si wa kwetu, au sio? Mpaka sasa tushampa Simba draw nne, au sio? Ina maana ka draw ngapi? Tatu, bado moja, au sio? Tukizungumza draw zake nne, moja alidraw na Coast, au sio? Akaja pili ka draw na nani? Na wale Fountain Gate, au sio? Kaja kudraw na nani? Na Azam. Ina maana bado draw moja. Katika draw moja mechi za kufungwa zipo tatu ndani ya msimu huu Simba toki. Mechi ya kwanza ya Simba ya Yanga ile tushamdungua sisi raundi ya kwanza, au sio? Ina maana mpaka sasa bado mechi zake hizi za kufungwa mbili. 100% mimi najibu kwa mechi ya Simba na Yanga, au sio? Yanga na Simba pale Simba anachukuliwa, na kuna mechi nyingine ambayo sisi tumeacha kipora tuweze kuitaja kwa ile hatuwezi kuitaja face to face kwa sababu gani? Pending Simba anachukuliwa. Mimi nakwambia msimu huu baba, piga garagaza, tunachukua tena ubingwa njia nyeupe, na hii ishaanza kujitokeza hii. Yaani jana kiroho kwatu Zidane Sereri mtu mbadi kuka watu waya, yani hapa si kiroho kwatu baba, sio kiroho kwatu. Tuendelee mtangazaji wangu.
Kwa matokeo haya ya Simba na Simba anaenda kutuwakilisha kimataifa na Azam FC ni kipimo bora kabisa kwa ligi kuu ya Tanzania kwa tukitazamia Simba kwenda kutuwakilisha kimataifa. Unadhani kwa matokeo haya kimataifa Simba ataweza kutuwakilisha vyema?
Hilo swali ni mzuri, lakini pia siwezi kusema kwamba Simba ni Watanzania kama sisi, au sio? Tukizingatia kwamba ni wewe ni mwakilishi, mimi ni mshabiki wa Yanga au sio, Yanga lialia, lakini nafika sometimes hiyo kitu kinachowaponza wenzetu Simba maneno hayaishi, au sio? Sisi tupo tayari kwa support, au sio? Lakini sasa maneno akishinda tu maneno hayaishi. Lakini sasa nasemaje, mpira ni 50-50. Mimi kama mimi, au sio, kama Kefa Boy, au sio, mwanashabiki wa Yanga, mimi naomba Mungu wangu Simba ni wafungwe, yani ile wafungwe tena, sio wafungwe masiara, wafungwe kule Misri, waje wafungwe hapa Tanzania, mwaka robo wote tuende chini hapa, au sio? Kwa sababu akibaki hata kwa maneno yaishi, au sio? Mimi naomba yani apigwe Simba nguvu zote. Al Masry timu hatari, Mwarabu ule, gusa achia twende kwao, au sio? Ile gusa achia baba, kila mmoja anayejua dunia hii, hata wenyewe ligi ya Ujerumani Bundesliga anaigusa, wanajua gusa achia. Lakini nakwambia Simba kama asipojipanga vizuri, au sio? Ah, msimu naye atakuwa kule kule kwa mwaka robo itawahusu.
Ukitazamia mchezo wa jana wa Azam, unaweza ukasema mchezaji gani ambaye unasema jana ameonyesha kiwango cha kuridhisha japokuwa mechi ilisha kwa sare?
Of course mechi nimeangalia mwanzo mwisho, au sio? Ile mechi bwana, umempa ile dogo sa nani udogo hapa huyo au Zidane. Of course Zidane kaingia dakika za mwishoni. Ile mechi ilikuwa kwake ile mechi ile. Ingawa kwamba amechomoa goli, au sio? Lakini mechi ilikuwa kwake. Ile mechi kulikuwa na wachezaji ambao walicheza vizuri. Tukizungumza sio kwamba kwa mapenzi, hapana. Kuna mchezaji wa Simba pale mmoja akacheza vizuri sana yani, au sio? Unajua bahati mbaya wachezaji wa Simba mimi sijui majina, au sio? Yaani kitu ambacho mimi kila siku sikijui wachezaji wa Simba hata mmoja simjui, au sio? Hata mmoja simjui. Lakini kuna mchezaji mmoja alikuwa namba 6 namba ngapi wa Simba kacheza vizuri, yule angestahili kuwa mchezaji bora wa ligi. So yule dogo amempa Saleli, ah, yule alikuwa mchezaji ingawa kachomoa goli, hakuwa mchezaji bora, hajastahili kuchukua ile.
Tarehe 8 mnaenda kukutana na Simba. Simba hiyo hiyo mnaenda kukutana nayo. Unadhani mtaweza kuwafunga idadi ya magoli mangapi?
E bwana, hilo swali mzuri sana hilo. Unajua sasa kila mwanaanga anapotembea ajipa kifua kama mimi anapopiga kifua hivi kwamba Simba kwa mpira ambao anacheza sasa hivi hata mara 100 hawezi mimi kunifunga, au sio? Eh? Alale agaragari wote hapa mimi hawezi kunifunga kwa sababu gani? Timu yangu kwanza naiamini, au sio? Yaani moto ambao tumewasha sasa hivi, au sio? Mtu anayekuja anakula tano sita anakaa benchi. Tano sina huyu Simba asipojiangalia Simba yu tarehe 8. Baba zile tano sasa karudi tena kama kawaida yetu. Hawajiangalie kweli kweli, wakija na mpira wao matokeo mfukoni kama ninavyoongea kwamba mimi si Yanga niweze atakula tano na unajua sasa na washangaa nasema sio Yanga watu wazima. We baba, angalia moto ambao tumeuwasha hatari. Kila anayekuja apigwa tano anakaa benchi. Yaani kuja apigwa sasa sisi hatuhitaji magoli ya penalti hata moja sisi. Sisi tunataka magoli tipo tate, gusa achia twende kwao. So baada umechukua mpira penalti umepiga, sisi hatutaki magoli. Na kila siku za Mungu mimi nawaambia wana Yanga bwana, sisi kila siku magoli yetu so ya penalti. Hata wafungaji wangu wanaongoza wachezaji wawili, kuna Mzize, kuna Dube. Hata mmoja ambaye anagula penalti mmoja hayupo, wote wana man to man, yani gusa achia twende wavuni.
Tuliona mwalimu ametoka Coastal Union na ameenda kujiunga na Wydad. Watu wanasema nyinyi kama wananchi mnamchelewesha Mzize kwenda kwenye Soka la kimataifa, pia mnamchelewesha pia kupata fedha. Nyinyi mnafikiri ni sahihi kumchelewesha Mzize mkataba wake na Wydad wameonyesha kabisa wanamhitaji mchezaji?
Of course kwamba kila kitu kinaenda na management yake, au sio? Yanga kuna viongozi ambao wanafuatilia mpira na wanajua mambo ya mpira, au sio? Kuna watendaji pale, hatuwezi kurupuka mashabiki tukasema labda wanamzuia Mzize kwenda kule, bali viongozi wanajua njia ya kufuatilia usajili na kitu gani kifanye ili mchezaji aende. Tusikurupuke mashabiki kuongea tu bwana Mzize amezuiwa kwenda kule, sio kweli. By the way kwamba viongozi wapo, hilo swala kama lipo mezani, kama Mzize ataenda kule wanajua viongozi, kama viongozi kuto kwenda kule wanajua viongozi. Kwa hiyo sisi mashabiki tutakuwa tu watakupiga kelele na kuyote kwa Mzize aende, mimi siwezi kukubali swala hilo kwamba viongozi ndani ya klabu wapo wameweza kushughulikia swala hilo na Mzize akaenda kucheza kule.
Unadhani ni nini kinachochangia Young Africans kuwa na mashabiki wengi sana Tanzania ukikompea na vilabu vingine?
Burudani babu, burudani. Mpira burudani. Pila burudani, pila burudani baba, pila burda. Gusa cha twende kwao. Kuna ndugu yangu mmoja twa Singirimo, mtu hatari. Ligalo Gogolo, au sio? Atakuja kumeza mambo yote. Ndugu yangu, nashukuru sana kwa sababu naenda na muda.
Asante.